فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia katika kumwogopa yeye na kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ahiba, katika siku yetu ya leo tunaenda kukumbushana anwa'u tarbia, aina za malezi. Tayari tumeshachagua shule, tumeshapendekeza, tumeshajaza fomu za watoto wasome shule gani. Sasa tunaangalia aina ya malezi ambayo yanahitajika na Uislamu. Na je, shule uliochagua inaweza ikampa mtoto malezi haya? Haya malezi anaweza kuyapata mtoto katika sehemu ambayo umechagua kumpeleka, umechagua kumweka. Isije ikawa umempeleka mtoto kwa ajili ya kumkuza, kwa ajili ya kumfuga ili aweze kukua, lakini hujampeleka kwa ajili ya kupata malezi. Kwani baadhi ya wazazi wengi ni wafugaji na si walezi wa watoto. Wanaangalia mtoto anakula, wanaangalia mtoto analala, wanaangalia mtoto anapata mazingira mazuri ya kuweza kuishi, na kuangalia kwamba atapata faida ya huyu mtoto baada ya kuwa amekuwa. Anamchukulia mtoto kama ufugaji wa ng'ombe, kama ufugaji wa mbuzi, kwamba mwisho wa siku utafaidika ima kwa maziwa, ima kwa nyama, ima utafaidika kwa kupata kipato. Na wazazi wengi wanaona kwamba watoto ni sehemu ya kipato katika maisha yao, kwamba watakuja kuwasaidia wakiwa wamezeeka, wakiwa hawana nguvu, watakuja kusimamia miradi yao ikiwa wao hawana uwezo wa kuisimamia. Haya ndiyo malengo ya baadhi ya wazazi ambao wamelenga kuwafuga watoto waweze kukua na wala si kuwalea malezi ambayo yanaweza kuwatofautisha kati ya wao na wanyama. Ndugu yangu Muislamu, nikukumbushe kwanza na nikumbushe nafsi yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na moto na ziokoeni nafsi za watu wenu na moto. Hakikisheni mahala mnapowapeleka watoto wenu wanaweza kuokoka na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watapata mafundisho na malezi yanayoweza kuwaepusha na moto wa Jahannam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Waquduha nnasu walhijara, moto ambao ni kuni zake ni watu na mawe. Ina maana ya kwamba ikiwa mtoto wako, ikiwa mke wako, ikiwa familia yako hujaitengeneza katika mazingira ya kuweza kuepuka moto, kwa hiyo wanaweza wakawa ni katika kuni za moto wa Jahannam, waliyadhi billahi min dhalika. Waquduha nnasu walhijara alaiha malaikatun ghiladhun, na juu ya moto huo wanaosimamia malaika ambao ni wakali. Duniani leo mtu akikamatwa akawekwa jela akawekwa huko wanapowekwa, anaweza akatoa rushwa akatoka, anaweza akahongwa msimamizi wa jela, msimamizi wa magereza, anaweza akahongwa mahakimu, akaweza kutoa hukumu tofauti na ilivyokuwa, na mtu akaachiwa na akawa huru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao ni malaika ambao ni wakali, hao ni malaika ambao wamepewa kazi hiyo, wanaisimamia kwa uadilifu na kwa uaminifu, hawana huruma yoyote na binadamu yoyote aliyoingizwa katika moto. Ghiladun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majukumu walioyapewa kusimamia, hawawezi kuyavunja majukumu hayo kwa rushwa wala kwa hongo ya aina yoyote ile ambayo mtu anafikiria na anawaza anaweza kuifanya, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mzazi, ndugu yangu mzazi, usipuuze malezi ya mtoto. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, madha allamtahu, madha adabtahu, nini umemfundisha, nini umemwadabisha huyu mtoto wakati akiwa ni mdogo, anatakiwa kukua. Ndugu yangu Muislamu, hasa katika marahilu atufulia, marhala haya ya utoto ambao mtoto bado ni mlaini, mtoto bado hajaelewa mambo mengine, ni sawa na kitu ambacho bado ni freshi. Kile ambacho atakachompa wewe ndicho atakachokifanya. Hichi ndio maisha. Mtoto apewe misingi imara, mtoto apewe malezi yaliyokuwa mazuri. Na hata katika watu wema walikuwa wanaomba kabla hawajapata. Ibrahimu alayhi salamu anasema, Rabbi habli mina salihin, e Mola wangu nipe mtoto lakini awe katika watu wema. Waqala Zakaria alayhi salam, na Zakaria vile vile anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua, e Mwenyezi Mungu nipe kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema, kizazi kilichokuwa kizuri. Wanaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ili mradi kwamba awe ni mtoto, bali wanaomba watoto waliokuwa wema. Wengi tunajifahari na kuwa na watoto, lakini ni jambo zuri kuwa na watoto, lakini neema hasa ya watoto ni wale watakaokuwa ni wema, wale ambao watakaokuwa wanatekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin, anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa matendo ya aina tatu. Akasema sadaqatin jariya, sadaka ya kudumu aliyoitoa mtu, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu aliyoitoa yenye manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema aliyemwacha anayemuombea dua mzazi wake. Anapokuwa katika swala anasema rabbi ghfirli wali walidai, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu kwa namna walivyonilea, kwa namna ambavyo walinipa malezi ya kuweza kumtambua Allah, wa kuweza kumtambua muumbaji wangu mwenye kuniruzuku, na nikaweza kuwa ni mwenye kufanya ibada kwa malezi haya walionipa, basi na wewe wasamehe wazazi wangu. Leo wazazi wengi hawana watoto wema, wamekosa watoto wema kwa sababu waliwapeleka kwenye mazingira yasiyowatengeneza watoto wao. Matokeo yake watoto wameharibika, watoto wanakula mirungi usiku na mchana. Wako watoto leo wana meno lakini hawawezi wakala nyama kwa sababu meno yameharibika na mirungi. Ni malezi ambayo ya mzazi.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuchukua asbabu alitulazimisha, alituamrisha lazima tunapotaka kuoa tuoe wanawake waliokuwa wazuri, wanawake ambao wana dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tunkahul mar'a al arba'in, anaolewa mwanamke kwa sababu ya mambo manne, lakini akasema walidiniha, na kwa ajili ya dini yake, fadhifar bidhati dini tarbati yadaka, pata mwanamke mwenye dini utapata kutulia mikono yako. Kadhalika kinyume chake akasema, idha atakum man tarudawna dinahu wa amanatahu, au katika riwaya dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu mkaridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Hii inaonyesha kwamba wazazi wenyewe ni sababu kubwa ya watoto kuwa ni wema. Huwezi kutarajia katika familia ambayo baba ni tariku swala, mama ni tariku swala, mama asiyevaa stara, baba asiyekuwa na lugha nzuri, baba asiyekuwa na malezi, kila wakati ni mvutaji wa sigara, sigara sebleni ndio moshi wake na ndio majivu yanayopatikana kwenye meza yake. Unataraji nini kwa hao watoto? Unategemea nini kwa hawa watoto? Mtu mmoja ambaye hata sio Muislamu lakini aliwahi kusema maneno akasema, choosing the right mother for your kids is more important than choosing a beautiful wife for yourself. Akasema ni vizuri kuchagua mama sahihi kwa ajili ya watoto wako, mama ambaye ana maadili, mama ambaye ana dini au ana msimamo mzuri, ni mama anayestahiki. Akasema hili ni jambo bora kuliko kuchagua mwanamke mzuri wa umbile lake kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe binafsi. Kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Ni wangapi leo wanachagua wanawake kwa sababu ya sura zao, kwa sababu ya shepu zao? Je, watoto wanahitaji shepu ya mama? Je, watoto wanahitaji urefu wa mama? Watoto wanahitaji malezi ya mama, dini ya mama, tabia ya mama alionayo ndio atakayoirithisha kwa watoto wake. Mmoja katika watu wema anasema, ambaye anaitwa Abu al-Aswadi Ad-Duali, aliwaambia libanihi, watoto wake, akawaambia ahasantu ilaikum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu, nimewalea mimi, nimewafanyia ihsani mkiwa bado ni wadogo na hata mlivyokuwa wakubwa na hata kabla ya kuzaliwa. Waqalu, wakauliza watoto, kaifa ahsanta ilaina kabla an nulad, vipi umetufanyia ihsani kabla hatujazaliwa? Hili ni jambo ambalo ni gumu, ni swali ambalo wao waliona kwamba ni kitu kigumu kueleweka. Akawaambia, qala ikhtartu lakum minal ummahati man la tusabbuna biha, nimewachagulia katika wamama wazuri ambao ninyi hamtotukanwa kwa sababu ya mama hao, kwamba matusi hayatokuja kwamba ninyi mnafanana na mama yenu, tabia yenu ni kama tabia ya mama yenu. Nimewachagulia mama ambao hawawezi wakasababisha ninyi kutukanwa. Leo ni wangapi ambao wanalitazama hili kwa jicho la yakini katika malengo ya malezi ya watoto, katika malengo ya kuwalea watoto? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika malezi ya watoto yanaanza nyumbani, yanaanza kwa baba na mama, kisha yanahamia katika maeneo ya taalimu, maeneo ya mashuleni, ambapo leo tunataka tuangalie katika malezi ambayo yanahitajika. Miongoni mwa malezi ambayo yanahitajika, kwa sababu muda unakwenda, sihitaji kutoa definition, kwa sababu malezi yanafahamika kwa kila watu kwa mtazamo wao. Ikiwa wewe ni Muislamu, malezi yatakuwa tofauti na mtu ambaye sio Muislamu, kwa sababu leo katika nchi yetu ni nchi ambayo haina dini. Kwa hiyo hata malezi ya kuwalea watoto katika mashule hayawezi yakawalea watoto kwa lengo la kuwa ni wacha Mungu, kwa lengo la kuwa ni Waislamu. Bila shaka malengo ya kuwa ni Waislamu ni malezi ambayo yanahitaji kwa mtu ambaye ni Muislamu. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Miongoni mwa malezi ambayo yanahitajika, atarbiyatul imaniya, ni malezi ya kiimani. Mtoto alelewe kujua nguzo za imani, al-imanu billah Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na mtoto awe na imani na siku ya kiyama, awe na imani na siku ya mwisho. Na yanajumuisha siku ya mwisho, inajumuisha na maisha ya kaburini na maisha ya kufufuliwa. Leo watoto wengi wanapewa theory za kisayansi kwamba mwanadamu bwana ni chemical change, ambalo ni umbo la kikemikali. Kama panya akioza hawezi kuwa hai, kama mchicha ukiuchemsha huwezi kurudisha tena ukawa mchicha, mkaa ukiufanya majivu huwezi kurudisha tena kuwa ni mkaa, ni kuni. Kwa hiyo na hivyo mwanadamu akifa ameoza hawezi akarudi kuwa ni binadamu aliye hai. Hii theory ikimpa mtoto, manake haamini tena kama kuna kufufuliwa. Na mtu asipoamini kufufuliwa, usitarajie atakuwa ni mtu mwema, usitarajie mtu atafanya kheri. Ndio maana wale wanasema maisha ni haya haya, lazima tumalize hapa hapa, lazima tumalize hapa hapa, kwa sababu haoni kuna maisha mengine. Kwa hiyo kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, siku ya kufufuliwa, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari za kheri na shari zilizokadiriwa na Allah. Mtu anapopatwa na msiba, amepatwa na matatizo, maisha yake hayajaenda kama alivyokuwa akitaraji, bado atarudi kwa Mola wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, qaddara Allahu wa mashaa faala, amekadiria Mwenyezi Mungu na ametaka limekuwa. Lakini leo ni wangapi ambao hawana imani hii, wanafanyiana hasadi, wanaenda kwa waganga kuwa nimelogwa, kwa nini biashara yangu haiendi, nimenyang'anywa nyota yangu, kuna mtu kaniibia nyota yangu. Hata kama umeibiwa mwezi, acha nyota. Ni kwa sababu ya kukosa imani, ni kwa sababu ya kukosa imani. Malezi ya kiimani ndiyo ambayo yanahitajika. Je, mtoto wako haya atayapata akiwa katika uchanga wake, akaweza kuyaelewa, akaweza kuyafahamu kwa hivi sasa? Mwanachuoni mmoja anasema innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat, hakika matawi yakiwa machanga ukiyakunja kwa namna unavyotaka yatakubali. Walan talina idha qawamtaha alkhashab, na hayawezi yakakubali yakisha kuwa ni kuni, uyatengeneze yafuate unavyotaka wewe. Kwa hiyo mtoto anatakiwa hivi sasa akiwa mdogo aanze kufahamishwa imani yake. Lakini katika anuwau atarbiya, katika aina ya malezi ambayo anatakiwa kulelewa mtoto, atarbiyatu al-ubudiyya, malezi ya kiibada, malezi ya kuweza kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Mtoto afahamishwe kwamba muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ziko theory ambazo zinasema mwanadamu ametokana na nyani. Kwa hiyo mtu anaondolewa kutokumwabudu Allah. Kama wewe umetokana na nyani, unafanya ibada kwa ajili gani? Kama umeshaamini Mungu hayupo, unafanya ibada kwa ajili gani? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba wanadamu na hakuna mnyama aliyebadilika kuwa mnyama mwingine. Kama ni hivyo, hata mbuzi angebadilika kuwa binadamu, hata kondoo angebadilika kuwa binadamu. Kwa nini nyani peke yake afanye maamuzi magumu ya kuamua kubadilika kuwa binadamu? Na je, nyani wameisha porini?